Nataka kuongea kuhusu kitu kinaitwa uwezo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Potential.
Uwezo.
And I want to explain just a bit of it.
Na ninataka kueleza sehemu kidogo.
Not because it is not everywhere that I can trace it.
Sio eti haiko mahali popote ambapo natafuta.
I have a great revelation upon that.
Niko na ufunuo mkubwa kuhusu hiyo.
It's only that I don't want to take long to explain it.
Ni vile tu sitaki kuchukua muda mrefu kueleza.
I want us get to the book of Judges,
Nataka tuingie kwenye kitabu cha Waamuzi,
chapter 6,
aya ya sura ya 6,
verses 11 to 17.
aya ya 11
11 to 17.
mpaka 17.
And the Bible says,
Biblia inasema
"Now the angel of the Lord came and sat under a terebinth tree, which was in Ophrah, which belonged to Joash the Abiezrite, while his son Gideon threshed wheat in the wine press in order to hide it from the Midianites." Nataka usome hapo verse 11.
Chapter 6.
Chapter 6.
Sawa.
Judges chapter 6, verses 11.
11 inasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha.
Discovered or not discovered.
Uwe umegunduliwa au haujagunduliwa.
When I speak about a potential, I speak about an ability
Wakati naongea kuhusu uwezo, naongea kuhusu uwezo
that has started working or not.
ambao umeanza kufanya kazi au bado.
When I speak about potential, I speak about an ability that is in you, either manifested or not manifested.
Wakati naongea kuhusu uwezo, naongea kuhusu uwezo ulioko ndani yako. Pengine unajidhihirisha au haujidhihirishi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
When I speak about a potential, I speak about a power.
Wakati naongea kuhusu uwezo, naongea kuhusu nguvu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I speak about an energy
Naongea kuhusu nguvu ambayo iko ndani yako,
that is in you that is known or not known.
ambayo inajulikana au haijulikani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And now, there are some things,
Na unajua kuna mambo, uwezo.
potential. When I speak about it,
Wakati naongea kuhusu hiyo,
you might think about the power that you use, that is on upon your muscles.
unaweza fikiria mambo ya nguvu zilizoko kwa misuli yako.
I am not speaking about that.
Siongei kuhusu hiyo.
I am speaking about an inner power.
Naongea kuhusu nguvu za ndani.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
And even those people who are not able to walk,
Na hata kwa wale watu wasioweza kutembea,
even those people who are not able even to stand,
hata kwa wale watu wasioweza kusimama,
they have an ability, they have a potential that is in them.
wako na uwezo ulioko ndani yao.
Listen to this.
Sikia hii.
Potential is godly designed.
Uwezo ni kile kimetengenezwa na Mungu.
It is a power that is ready in you that is godly designed.
Ni nguvu ambayo imewekwa kwa mpango wa Mungu.
Godly inserted.
Umewekwa kiungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana na asifiwe.
That is under God's plan.
Ni katika mpango wa Mungu.
If I may simplify it, when I'm speaking about potential, I am speaking about God's plan upon you.
Kama naweza kufanya rahisi, wakati naongea kuhusu uwezo, naongea kuhusu mpango wa Mungu kwako.
Do you know?
Unajua,
Let me make you laugh.
wache nifanye ucheke,
But I know you all will only laugh in amazement.
lakini najua utacheka tu kwa shangaa.
And you will only laugh even in the heart, not even physical.
Na hata unaweza cheka moyoni, lakini sio waziwazi.
It is kwa mstuko.
Kwa kustuka.
Do you know, in this house, as we are,
Unajua, katika nyumba hii jinsi tulivyo
it is about 70%
ni kama 70%
are not doing what is plan of God.
ambao
They are not in the plan of God.
hawako kwenye mpango wa Mungu.
They are not in the purpose of God in their position.
Hawako katika mpango wa Mungu kwa nafasi zao.
You know, there are so many people who came to me many times.
Unajua, kuna watu wengi wanaokuja kwangu mara nyingi, na wakati wanakuja
And when they come, they want to lay something. Maybe you have not known about this. This is not the time for you to ask me.
wanataka kuinua jambo, pengine huu sio wakati wa kuniuliza.
I'll explain it later, later, later.
Nitaeleza huko baadaye.
There is something we call, what do we call it?
Kuna kitu tunaita
The word is getting away from me. The tithe that we give for a business is called security tithe.
security tithe.
Who knows about a security tithe?
Nani anajua kuhusu hiyo dhabihu? Security tithe.
Not the tithe that you give here, not the tithe of your money,
Sio ile unatoa, sio zaka ya pesa yako,
not the tithe of the work of your hands.
na sio security tithe katika kazi ya mikono yako.
Who have ever known about a security tithe?
Nani ambaye ashawahi jua mambo ya security tithe?
Inua mkono. Hebu inua mkono. Hebu simama.
Kirugame nigetha ngutare wega.
Ndio nikuhesabu vizuri. Wewe ambaye unajua.
Wewe unajua security tithe.
Yes.
Na una hakika.
Security tithe.
Una hakika.
Si ndio? I don't want to ask any more from that.
Sitaki kuuliza zaidi ya hiyo.
Is to prove that you don't know it, and I know that you don't know it.
Ni kukuonyesha haujui.
But I'm speaking about it. I'm speaking about it, although you don't know it.
Naongea kuihusu ijapokuwa haujui.
And still, it's not yet time for you people to ask me.
Na hata sio wakati uniulize.
Be seated. May the Lord bless you.
Keti, Mungu awabariki.
Security tithe.
Hiyo security tithe.
Security tithe is when you buy a vehicle
Hiyo zaka ni wakati umenunua gari.
and you want, there are two ways I can bless the vehicle.
Kuna njia mbili naweza bariki gari.
Number one, dedication.
Jambo la kwanza, kuitenga.
Dedication is normal.
Kuitenga au kuweka wakfu.
You just come with a dedication.
Unakuja na dhabihu ya naipokea, na bariki gari katika taratibu yote, na ni vyema.
I receive it. I bless the vehicle in the whole process. It is well. But there are some other people who will come with something we call security tithe.
Lakini kuna watu wengine watakao kuja,
You are the one to choose.
ndio wanachagua.
I will explain to you, and you are the one to choose.
Nitakuelezea na wewe utachagua.
Security tithe.
Hiyo security tithe.
Security tithe, you will come with the vehicle, and they will come with a tenth.
Hiyo security tithe, utakuja na gari na unakuja na fungu la 10,
It's strictly a tenth
na ni kabisa kabisa fungu la 10
of how you bought the vehicle.
jinsi ulivyonunua gari.
If you bought the vehicle 1 million,
Kama ulinunua gari milioni 1,
you give a security tithe.
unatoa security tithe
It is 100, it's 100,000.
100,000.
If 700, if 7 million,
Kama ni milioni 7,
you will come with a security tithe.
utakuja na hiyo 10%
Yeah, 700,000.
ya hiyo hiyo milioni 7, unatoa zaka.
You give the tithe. That tithe.
Hiyo zaka, hiyo zaka, unajua ile kuweka wakfu
That tithe. You know, the dedication will protect the vehicle.
italinda gari, lakini security tithe
But a security tithe will reach out kwa yule ambaye anapigana na hiyo gari.
itafika kwa uria ũrũaga na ngari ĩyo.
You see the difference?
Unaona tofauti?
You see the difference?
Unaona tofauti?
If you have built a house, you have built a house.
Kama umejenga nyumba, umejenga nyumba, Bwana na asifiwe.
Praise the name of the Lord. You have built a house.
Umejenga nyumba, hii nyumba
This house, you give a security, you can give a dedication.
unaweza weka wakfu na ni sawa.
Na ni sawa. I will come and dedicate the house
Nitakuja niweke nyumba wakfu na ile dhabihu utakayotoa.
with any sacrifice you give. Praise the name of the Lord.
Bwana na asifiwe.
But somebody else will raise a security tithe.
Lakini mwingine ataleta hiyo zaka ya kulinda.
Security tithe will be a tenth of how you build the house.
Security tithe itakuwa 10% ya jinsi ulivyojenga nyumba.
Ikiwa ni ya milioni 10, you will give a million.
Kama ni milioni 10, utaleta milioni.
That's the difference.
Hiyo ndio tofauti.
Security tithe.
Security tithe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
If you have a chamber, you have bought a shamba, and the shamba has a lot of battles.
Kama uko na shamba, umenunua shamba na shamba iko na vita nyingi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Na niseme umenunua shamba na shamba limemwagiwa damu, sio wewe umemwaga, limemwagiwa damu nyingi.
Na njuge wagura mugunda, mugunda ni muitire thakame,
You need to give a security tithe that will silence every battle,
ubati kubeana security tithe ile itanyamazisha kila vita, kila damu.
every blood. Unajua kuna mambo mengine ninawahubiria nyinyi, sihubirii wale wako nje.
Kwi maundu mbunjagĩria inyuĩ ti arĩa angĩ.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You give a security tithe.
Unapeana security tithe.
Hiyo might be something that is a bit wakati mwingine itakubidi uende upasue kachamba kidogo,
Ĩyo rĩngĩ ũgũthiĩ ũtinie gacunjĩ ka mũgũnda,
because if the shamba has a lot of blood,
tondũ ongorwo mũgũnda ũrĩ na thakame nĩ mũraganĩre mũno, ũgaitĩrwo thakame.
imepiganiwa sana na imemwagiwa damu, I will need a sacrifice.
Ndĩbatara igongona.
That is the security tithe. I have not taught you because mutire murakora mukinye hau ni mukwambia kuinaina. Praise God.
Sija wapeleka kufika hapo.
Lakini watu wengine wanafanya hivyo kwingine, kwingine na kwingine.
No ingĩ nĩguo mekaga kũndũ kũngĩ na kũngĩ.
I will need, if the shamba ina damu nyingi imemwagwa,
Ongorwo mũgũnda nĩ Thakame mũno ĩrĩa ĩrĩrũaga nawe.
ambayo itakuja kupigana nawe. I shall need either you give a piece of land and release it,
Ngabatara ũheane gacunjĩ ga tĩri ũcio ũkarekererie, kana
or you upasue kachamba.
ũteme kamũgũnda
I will need the money from the soil.
kenda mbeca ciumĩte tĩri-inĩ ũcio,
Sio ya mfuko mwingine na ya kurekodisha nyumba na ya hivyo.
ti cia kũndũ kũngĩ.
Hiyo mchezo hiyo itaweza kukuua na imalize nyumba.
Mũthako ũcio rĩ, ũcio ũngĩ kũraga no nine nyũmba.
But I will not speak about that.
Siongei kuhusu hiyo.
Nilikuwa ninasema when there is a security tithe, kuna watu wengi wamekuja kwangu wakiuliza security tithe.
Ndĩrauga atĩrĩrĩ, wakati kuna security tithe, kũrĩ aingĩ mokaga gwakwa makĩũragia security tithe,
Lakini some businesses I need to pray first.
no biashara ingĩ nĩ batiĩ kũboera.
And the Lord tells me Na she cannot give a security tithe ya kazi hiyo,
Na Bwana ananiambia hawezi peana security tithe ya wĩra ũcio, tondũ wĩra ũcio no wa ibinda inini, no wa ibinda inini, no kũrĩ ibinda agakinya wĩra ũcio ũtuĩke wake.
kwa sababu hiyo kazi is temporal. Is temporal. Lakini kuna wakati atafikia kazi ile yake. Mtu mwingine anataka kuraise security tithe ya nyanya,
Mwingine anataka kuinua security tithe ya nyanya, Ya kwendagia nyanya.
ya kuuza nyanya, eh? Lakini in her potential and his potential, hiyo kazi ya kuuza nyanya is temporal.
No katika uwezo wake na uwezo wake, wĩra ũcio no wa ibinda inini.
Kuna wakati nitakuachilia ufanye hiyo.
Kũrĩ hĩndĩ ngagwĩtĩkĩria ũrutage o ũguo.
Praise the name of the Lord.
Mwathani arogocwo.
Watu wengi sana.
Andũ aingĩ mũno,
Because there is a potential
tondũ nĩ kũrĩ na ũhoti ile inaongea ndani yako.
that is speaking in you. Hapo uko sasa is temporal.
Bau ũrĩ rĩu ni kwa muda kidogo.
Are you getting me?
Unanipata?
Are you getting me?
Unanipata?
So that is why I'm saying many people, they are in what they are doing
Kwa hivyo ndio nasema watu wengi katika yale wanayofanya ni ya muda tu,
and it is very temporal. Hiyo ni ya kupatia chakula
no kanyamu ga gũkũhe gĩa kũrĩa na mai
na maji, ona ndũngĩkũhũnia wĩra ũcio wega.
hata haiwezi kukushibisha.
Lakini there is a potential.
No kuna uwezo.
Listen to this.
Sikia hii,
There is nobody who can know the potential of a man.
hakuna anayeweza kujua uwezo wa mtu,
Na wale ambaye wanaweza, you are not able to pay them.
na arĩa mangĩbota ndũngĩbota kũmarĩba.
Waganga ambaye wanaweza kutafuta potential ya mtu, but they are there.
Ago arĩa mangĩona ũhoti wa mũndũ na marĩ kuo,
It is very much hidden.
Nĩ ũndũ mũbithe mũno ũhoti wa mũndũ.
Potential of a man. Praise the name of the Lord.
Bwana na asifiwe.
So potential is an ability, whether discovered or not discovered,
Ũguo ũhoti ni uwezo inayojulikana isiyojulikana,
whether it has started working or not.
kama inafanya kazi au haifanyi.
Potential.
Uwezo ni nguvu, ni uwezo.
It's a power, it's an energy. Listen to this and go with me quickly.
Sikia hii na utembee nami kwa haraka.
Potential is an ability that stays in a person until it's discovered.
Uwezo ni uwezo ambao unaishi kwa mtu mpaka igundulikane.
Inakaa ndani ya mtu.
Tũraga thĩinĩ wa mũndũ.
Inaweza kuwa inachomoka kidogo, inaonyesha dalili, but
Nĩ no ũkorwo kĩumĩria rĩmwe ũkoneka ũguo no ti biũ.
unaweza kujisikia ndani yako, but it's not known.
No wĩiguage thĩinĩ waku no gũtiramenyeka.
Potential is in dreams.
Uwezo
Dreams ni ndoto.
ni iko katika ndoto, Ni kurota.
Wakati mwingine zinaonekana ndoto.
Iroto ikoneka.
Don't you see the potential that was in Joseph?
Kote kuona iroto iria ciarĩ thĩinĩ wa Jusufu wakati alikuwa kijana, akiambĩrĩria kũrota iroto, akiona akĩinamĩrĩrwo.
When he was a young boy, alianza kuota ndoto, anaona akiinamiwa. That shows he's a king.
Ũguo nĩ kuga nĩ mũthamaki, ũguo nĩ kuga nĩ mũndũ mũnene,
That shows he's a great man. And even other people would interpret.
na watu waliweza kutafsiri, lakini huyu ni nani?
Lakini who is this? A young boy.
Ni kajana.
Potentials.
Uwezo.
Si watu wengi wamefika kwa potential zao.
Ti andũ othe marĩ makinyĩra ũhoti wao.
Listen to me.
Hebu sikia, hebu sikia.
Listen to me. Many times when a potential inaanza kutafuta njia,
Mara nyingi rĩrĩa ũhoti wambĩrĩria gũcaria njĩra,
you know potentials are seen
unajua uwezo unaonekana
kwa shule.
thukuru.
Wakati mwanafunzi anaanza kucheza cheza na wengine,
Rĩrĩa mwana arathaka na arĩa angĩ, kona akiuma umĩra, mwalimu akamũrora, kona he ũyũ mũndũ ti ta arĩa angĩ.
anaanza kuchomoka chomoka, mwalimu anamwangalia, anaona we, huyu mtu si kama wengine.
Praise God.
Mwathani agocwo.
Niko na kijana ambaye nimemuona mahali.
Nĩ ndĩ na kamwana ndonaga bandu
Is a son in Kagio.
nĩ mũriũ kũrĩa Kagio, na kamwana gaka ĩ
And the boy ni kaboy ka standard sijui 4 or 5.
nĩ kijana kama class 4 5.
Siku moja kamekuwa kagonjwa na kameenda hospitali, na daktari alipoona hiyo katoto akakaita, akakaambia, na wakiwa na mama yake, "You know what?
Mũthenya ũngĩ karĩ karwaru na gakĩthiĩ thibitarĩ, na ndagĩtarĩ rĩrĩa onire kana kau agĩgeta agĩkera marĩ na nyina, unajuaje?
Let me tell you, you are a genius."
Wacha nikwambie, wewe ni genius.
Number two, sisi, akamwambia sisi magenius.
Ũndũ wa kerĩ, ithuĩ rĩu ma genius
Akaanza kumwelekeza vile magenius hukaa.
kĩambĩrĩria kũmera ũrĩa maikaraga.
That's a potential daktari ameona.
Hiyo ni uwezo ndagĩtarĩ ona, ndagĩtarĩ nĩ ona uwezo.
Daktari ameona potential. The other people who can see potentials from far,
Andũ angĩ arĩa monaga ũhoti kuma kũnene,
sana sana their mothers.
rĩngĩ nĩ a manyina,
Anaposikia mtoto akilizon,
akaigua mwana ũrĩa eciragia, kaigua ũrĩa mwana aragia,
anaposikia mtoto akiongea, anaanza kuanza kumuona huyu mtoto si kama wengine wangu.
akambĩrĩria kũmuona mwana ũyũ ti ta arĩa angĩ akwa.
And even mothers, if they are prayerful, the Lord will reveal to them the potentials.
Ona manyina mangĩkorwo nĩ maboyaga, Ngai nĩ amaguũragĩria ũhoti wa ciana.
And then later, when the boy is grown up,
Na marigĩrĩrio-inĩ rĩrĩa kĩmwana gĩakũra rĩ, rĩrĩa kĩmwana gĩakũra, ithe nĩ ataũkagwo.
when the boy is grown up, the fathers will understand. They will come to understand later.
Wanakuja kuelewa baadaye.
Potentials are discovered.
Uwezo unagunduliwa.
Listen to this.
Sikia hii,
After the potentials are discovered,
baada ya uwezo kugunduliwa, sikia na unisikie, na unisikie vyema.
listen and listen to me and listen to me well. Number one, potentials can be opposed.
Jambo la kwanza, uwezo unaweza kupingwa.
That is number one.
Hiyo ni jambo la kwanza.
Number two, potentials can be covered.
Jambo la pili, uwezo unaweza funikwa.
Number three, potentials can be stolen.
Jambo la tatu, uwezo unaweza ibiwa.
Number four, potentials,
Jambo la nne, uwezo wakati umegunduliwa, hii ni hatari,
when they are discovered, this one is very tough. They can be diverted.
yanaweza ondolewa.
That's some things that are happening in the spiritual.
Haya ni mambo yanatendeka kiroho ndani ya gosho.
Bwana asifiwe. They can be stolen.
Yanaweza ibiwa, yanaweza funikiwa, yanaweza pigana, yanaweza pingwa, inaweza ondolewa.
They can be covered. They can be fought. They can be opposed. They can be diverted. And so many people, this is what has happened.
Watu wengi hivi ndivyo imewatendekea.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Potentials.
Uwezo
Potentials are very important.
ni muhimu sana,
And it's good you discover them.
na ni vizuri kugundua, ni vizuri uombe kwa uwezo.
It's good you pray upon potentials. Listen to me.
Sikia hii,
They stay covered until they reveal themselves.
zinakaa zimefunikwa mpaka zinajidhihirisha zenyewe.
Number two, potentials stay hidden until they are revealed.
Jambo la pili, uwezo unakaa umefichika mpaka zinafunuliwa, pengine kwa ndoto, pengine kwa watumishi wa Mungu, pengine kwa wazazi,
Either through the dream, through the servants, through the parents, through other people who are mentors, who can mentor. Those who can mentor potentials, they can discover more potentials.
na kupitia wengi ambao watakaolea uwezo wanaweza ujua uwezo,
And even they are discovered through the enemies.
na hata inagunduliwa na maadui.
Enemies, they can go very far to discover the potentials.
Maadui wanaweza tembea mbali wagundue uwezo.
Potentials stay hidden until they are manifested.
Uwezo unakaa umefichika mpaka zinadhihirishwa.
Wakati mwingine unajikuta, I have some ability I did not know.
Ringi ugekora ni ngoragwo no botina ndiũĩ.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Yes, I can learn during the lunch hour to go home.
Naweza kimbia masaa ya lunch kuenda nyumbani,
Na kijana anajua anaweza kukimbia mbali.
Na nĩoĩ no ateng'ere manene.
It's just through a manifestation.
Ũndũ ũcio ũkeumiria gũkamenyekana nĩ agocwo.
Imejulikana. Bwana asifiwe. Watu wengine wanasikia wakiwa ndani ya watu.
Andũ aingĩ makaigua marĩ thĩinĩ wa andũ rĩrĩa tũratongorio rwĩmbo,
Tunapoongozwa wimbo, hata nikienda nyumbani I can sing.
ona ndathiĩ mũciĩ nĩ ndĩraina,
And from there you start feeling I can sing.
na kuma vau ũkaigua no wĩinage.
Ukisikia wimbo kwa TV unasikia I can sing.
Waigua rwĩmbo TV-inĩ ũkaigua no wĩine
Until they are manifested.
mpaka inadhihirika
All automatically manifested.
au moja kwa moja inajitokeza.
Potentials will stay in people's lives
Uwezo itaishi katika maisha ya watu
until the time of maturity.
mpaka wakati wa kukomaa, mpaka ukomae.
Until you mature. The Lord will not release you until you are mature.
Mungu hata kuachilia mpaka ukomae.
If it will go God's way,
Kama itaenda kwa njia za Mungu,
it is after maturity that God will release you.
ni baada ya kukomaa Mungu atakuachilia.
And many people, God are preparing them.
Na watu huenda wakijitayarisha.
Connect you to people who can see and discover.
Mungu anakushikanisha na watu wale watakaoona na wagundue.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And they will mentor you.
Na watakutayarisha,
They will take you the next move
watakupeleka mbele
until the time of maturity.
mpaka wakati wa ukomavu.
There are times that you are needed to mature,
Kuna nyakati unahitajika kukua, lakini unakataa kukomaa.
but you refuse to mature. Because for a potential, some potentials will be taken strictly.
Na uwezo mwingine unahitajika kuchukuliwa kwa umakini sana,
You have to go on your marks.
mpaka utembee kwa njia zinazohitajika.
If you will never go on your marks, it will stay without coming out.
Kama hautafuata njia iliyo kweli, haitatokea.
Potentials needs disciplined people.
Uwezo unahitaji watu wa nidhamu, kwa sababu sikia hii, kuna watu,
Because, listen to this, there are people, let's speak about this.
wacha tuongee kuhusu hii.
You become a prophetess
Unakuwa nabii au unakuwa nabii,
and or a prophet. But some of the things, the way you become a prophet, the way you perform, the way you minister, it's God.
lakini mambo mengine, jinsi unavyokuwa nabii, jinsi unavyofanya kazi, jinsi unavyohudumu, ni Mungu,
But you people will not love it
lakini watu hawatakupenda
because of lack of maturity.
kwa sababu ya kukosa kukomaa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You can be a prophet and a prophet of God.
Unaweza kuwa nabii na nabii wa Mungu.
You can be a prophet of the Holy Spirit.
Unaweza kuwa nabii, nabii aliyejazwa Roho Mtakatifu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But the way you do it,
Lakini vile unavyofanya,
sitaitanishwa nayo.
niĩ ndingĩtanio na ũndũ ta ũcio.
Hata kama ni Mungu kweli.
Ona gwatuĩka no Ngai.
Niguo Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Immaturity.
Kukosa kukomaa.
Unaona sasa?
Unaona leo?
Angalia, you will meet some people, they will do a lot of sarakasi.
Nĩ ũgũcemania na andũ mareka thinema nyingĩ.
But listen, for one to be a prophet, I don't need to do going there and going and coming out.
Ũtuĩka mũnabii ndĩrabatara gũkorwo ngĩambata ngĩikũrũkaga.
Mungu huongelesha watu wakiwa wametulia vile mmetulia.
Ngai aragĩria andũ maboreire ũguo mũboreire.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
No rĩu ĩ, Saitani ageka kĩũndũ ingĩ.
Lakini shetani anafanya jambo ingine.
Utakuta hiyo yote inafanyika. But listen, hiyo unafanya ni separate na kile Mungu anakuongelesha.
No thikĩrĩria macio ũreka rĩ nĩ ngũrani na kĩrĩa Ngai arakwarĩria.
Unaona sasa?
Ũrona rĩ, no
Lakini na prophecy imekataliwa kwingi because of how we behave.
ũrathi nĩ ũregagwo kũndũ kũingĩ tondũ wa ũrĩa twĩkaga.
Preaching imekataliwa kwingi.
Kũbunjia kwanaregwo.
Si unasikia wachungaji wengine kama Marekani.
Ndũiguaga bunjia angĩ ta kũrĩa Amerika.
Hata kule Amerika, tongetere wa kule Amerika.
Ta kama mwingine nimesikia.
Ah, gui wewe funda. Funda. Unakuja hapa na 200, unakuja hiyo.
Uroka na 200.
Si mmesikia vitu kama hiyo? Lakini Marekani.
Mundu ũngĩ ararathwo agĩcoka kanitha.
Si Kenya. Si Kenya.
Si Kenya.
Si unaona? Si unaona?
Gĩtiguo.
Na mtu mwingine ai?
Agĩcunga kanitha.
Si unaona?
Marekani.
This is America.
Huko ni Marekani.
And even Britain they do that.
Hata ona Britain mekaga ũguo.
Oh, yule kihunjio ni different.
Sasa mahubiri ni tofauti.
Hii sasa unapiga watu, unafanya hiyo, that one is different.
Rĩu ũndũ ũyũ ũngĩ ũraringa andũ ũreka maya, ũcio nĩ ngũrani, ũcio rĩu nĩ ũmũndũ.
Hiyo ni utu. Hiyo ni ũmũndũ na mahasira ma ũmũndũ.
Na marakara.
Ah ah, hiyo ndĩrĩ plan ya Ngai.
Ũguo gũtirĩ mũbango-inĩ wa Ngai.
Hata Mungu ni kustuka anastuka akiwa kule.
Ona Ngai nĩ aramaka
What the servant is doing.
ta mũtungatĩri areka atĩa. Bwana asifiwe.
Unaona hiyo? Kwa hivyo ninasema, I'm speaking about maturity.
Nĩwona ũguo? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndĩraria ũhoro wa gũtuĩka mũndũ mũgima, hali ya kukomaa.
Maturity. When I was a young preacher,
Hata nilikuwa kijana mhubiri, na ninakumbuka hiyo,
and I remember that, there is somewhere I preached.
kuna mahali nilihubiri, na wakati nilihubiri nikahubiri masaa mawili, nilikuwa na mtafsiri
Now, when I preached, I preached for 2 hours. I had an interpreter. Ninachukulia nusu katikati ya interpreter.
akoera gatagati, gũtirĩ mũndũ ũngĩaiguaga kĩrĩa ndĩrauga.
Nobody would hear what I'm saying. Nĩ inegene ti kũhunjia.
Ilikuwa ni kelele, si mahubiri.
Unaona sasa? Because when you preach you need to be audible.
Kwa sababu wakati unahubiri unahitajika usikike.
Mtu anafuatilia.
Mundu agakĩrũmanĩrĩria.
Why do we have an interpreter?
Nĩkĩ tũrĩ na mũtaũri?
Ni because everybody it's needed to hear and understand.
Ni kwa sababu kila mmoja asikie na aelewe.
There are many potentials that are wasted because of immaturity.
Kuna uwezo mwingi ambayo inapotea kwa sababu ya kutokukomaa.
What do you need? You don't need to add anything else.
Hauhitajiki kuongeza kitu kingine.
What you need is only maturity.
Kile unahitajika kuongeza ni kukomaa.
Ũguo wĩkaga nĩ wa Ngai.
Vile unafanya ni ya Mungu, na vile unatabiri ni ya Mungu.
Noguo ũrathaga nĩ wa Ngai. Na Ngai ndakũheaga message akĩrũgarũgaga.
Mungu hakupatii ujumbe akirukaruka,
Na ndanakwĩra wona wakinya kũu ũrũgarũge nĩgetha rĩu ũheane message ĩno.
na hakwambii ukifika huko urukaruke ili upeane ujumbe.
O ũguo akũhe ahoreire, noguo kwambĩrĩria gũthiĩ ũhoreire.
Vile amekupatia kwa utulivu, peleka kwa utulivu.
Si unasawa sasa? Koguo ndũmĩrĩri ĩyo ũhetwo nĩ njega, ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ya Ngai, na hiyo hatuna shida, lakini nitaikatalia kusema the immaturities.
Kwa hivyo ujumbe ni mzuri, ujumbe ni wa Mungu, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ na thĩna. No nĩngũrega kuga nĩ ũndũ wa kwaga kũgimara.
So many, many, many potential.
Kwa hivyo uwezo mwingi, Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord. Many potentials are a waste.
Uwezo mwingi inapotea.
Many potentials are a waste because of immaturity.
Uwezo mwingi unapotea kwa sababu ya kutokukomaa.
Praise the name of the Lord.
Bwana na asifiwe.
Namba hiyo ingine.
Na pe wengi,
The devil searches for potentials
shetani hutafuta uwezo
to destroy and kill them.
kuharibu na kuua.
Kwa hivyo potential ile wĩnayo, you need to cover it and protect it.
Ũguo ũhoti ũrĩa wĩnaguo nĩ ũrabatara kũũhumbĩra na kũũgitĩra.
Praise God. What is one area of covering and protecting?
Mwathani agocwo. Eneo moja ni gani ya kulinda uwezo?
It is about being somebody who is secretive.
Ni kuwa mtu mwenye siri.
Andũ amwe moragagwo nĩ kwĩyũraga.
Watu huuawa kwa sababu ya kujiua.
We nĩwe ũrathiĩ ũkiugaga,
Wewe ndiwe unaenda ukisema
just go, just go. Thiĩ ũnyitĩte mbeca na moko ũguo.
wewe enda ukiwa umeshika pesa kwa mkono.
Ũnyitĩte mbeca na moko.
Shika pesa kwa mkono utembee.
Ndũtuĩkania taũni.
Upite town.
Ũkũbangĩrwo ũrĩo na ndũrabangĩirwo ira.
Utapangiwa hapo hapo na sio jana.
Wabangĩrwo ũmũthĩ.
Leo leo.
Because of not being secretive.
Kwa sababu hauna siri.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Other people, because of revealing their children.
Watu wengine kwa sababu ya kuonyesha watoto wao.
When you reveal your children, they shall be killed.
Wakati unaonyesha watoto wako watauawa.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Nĩũĩ?
Unajua
Nĩũĩ? You know those people who make their, who have made in life.
wale watu wale ambao wamefaulu katika maisha,
Watoto wao hutajua wako wapi.
ciana ciao ndũngĩmenya kũrĩa irĩ.
Ndumenyaga maikaraga kũ.
Huwezi jua wanakaa wapi, ujui wanafanya nini, haujui wanakuja lini, haujui waliolewa lini, ujui wataolewa lini.
Ndumenyaga mekaga atĩa. Ndumenyaga mokaga rĩ. Ndumenyaga mahikire rĩ. Ndumenyaga makahika rĩ. Na mũthenya ũrĩa makenda kũhikithania ciana ciao,
Na wakati wataoza watoto wao,
mageta andũ 15, mamahe kandi na mamene mũkawa-inĩ mũna, na matigetĩkĩria andũ othe.
wataita watu 15, wawapatie kadi na waambie ni hoteli fulani, na hawataruhusu wote.
They need to be secretive.
Wanataka kuwa na siri,
They want to hide everything.
wanataka kuficha mambo yote.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Lani agosho.
Kũrĩa ciana cia andũ acio ithomagĩra ndũmenyaga.
Mahali watoto wa watu wanasoma hujui.
Yeah? Bwana sifiwe.
Mwathani agocwo.
Graduation
Wakati wa kufuzu haujui.
ndũmenyaga. Ĩtagwo andũ 10 nacio
Wanaita watu 10 na ngapi?
arĩa rĩo nginya moke 15.
Wale mpaka ni lazima waje. 15.
Graduation.
Graduation.
Nĩ aragraduate kuma
Amefuzu kutoka
kũrĩa Mount Horeb.
mlima wa Horeb.
Ara graduate.
Amefuzu huko.
And then nona agraduate iria cia goro mũno.
Na amefuzu kwenye vyeo vya juu sana.
But listen to me.
Lakini nisikie wewe,
We graduation ya kana ga standard 3.
kufuzu ya katoto ya grade 3.
Grade 3. Kwani hamujaona watoto wanakaa hii kibuyu
Grade, mutionaga kana kaigana kabuyu gaka?
na graduation?
Na kena graduation.
Si mmeziona?
Imutecionaga andu othe ni ete magoka
Unaita everybody. Wanakuja. Hiyo maisha ya mtoto wako.
uturo wa mwana ucio
Hiyo and mostly arĩa metanaga ti arĩa ciana ciao irigĩtie.
na ingĩtia cio wale watoto wao wako nyuma, wanaitana sababu watoto wao wako mbele, na ndio kana graduate
Ciana ciao iria irĩ mbere. Tondũ nĩ kara graduate gakwambĩrĩria gũtuĩranio nako kuma mũthenya ũcio
kataanza kufuatwa kutoka hapo.
ũkamũigua.
Mwisho utasikia.
Listen to this.
Sikia hii.
Nikupatie an example na hiyo an example.
Ngũbengerekano.
Enda ufanye tracing ya hii.
Thiĩ ũcarie ũndũ ũyũ.
Kuna wakati mtoto alifanya CPE na KCPE na hiyo ingine,
Kũrĩ matukũ mwana ekaga CPE na KCPE na igerio icio ingĩ,
akaingia kwa gazeti,
agatonya ngathĩti-inĩ, ĩti ngathĩti-inĩ, agatonya thĩinĩ wa Nation,
si kwa gazeti, ameingia kwa Nation. Na ndio na matiethire Nation mathire Taifa Leo, lakini wakaingia kwa gazeti.
na angĩ magĩgĩtonya gwa Taifa Leo na no ngathĩti.
Hawa si uliwaona?
Ithiĩ acio ndwakĩmonire ngathĩti-inĩ.
Enda uangalie watoto wale kwa form 4 kama utawapata kwa gazeti.
Thiĩ ũrore ciana icio twakinya form 4 kana nĩ ũkamona ngathĩti-inĩ.
Wale ambaye wataingia form 4 kwa gazeti, enda uangalie.
Arĩa makaingĩra form 4 ngathĩti-inĩ,
Si umewaonyesha Kenya mzima?
githĩ ndwakĩmonanirie bũrũri wothe?
Si umewabeba?
Githĩ ndwamakua?
Si umeonyesha celebration?
Githĩ ndwagĩkĩonia sherehe?
Si mmekunguira hiyo yote?
Mũtiagĩkena?
Enda uangalie maisha yao ya university.
Thiĩ rĩu ũmarore thĩinĩ wa university.
Either they shall not be there, either they are drunkard people, either they shall die without a job, either hawa, kwa sababu walinasa.
No gũkorwo matigakorwo kuo, kana nĩ mĩrebi, kana magakua matarĩ wĩra, kana acio tondũ nĩ manacirwo.
Kuna watu wanachukulia brokers ambaye wanafanya kazi ya kutafuta watu wameingia kwa gazeti, wameingia kwa kwingine.
Kũrĩ andũ matigagĩrĩra mũndũ nĩ atonya ngathĩti-inĩ na nĩ atonya kũu kũngĩ.
These are ways that potentials are fought.
Hii ndiyo njia uwezo unapata vita.
Mahali unachomokea, unachomoka without a security.
Kũrĩa ũriumĩrĩra ũkaumĩra ũtarĩ na ũgitĩri.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hebu nikwambie, na sijui micro yote nitahubiri without microphone.
Kangwĩre rĩu anga ngũhunjia itarĩ kameme.
Hebu nikwambie, the moment potential yako itapatikana na ionekane, you need to raise a sacrifice.
Kangwĩre o rĩrĩa ũhoti waku ũkaonekana na woneke, ũbatiĩ ũrute igongona,
Inaitwa security sacrifice
ũrute igongona rĩa kũgitĩra,
upon my potential, upon this life.
kũgitĩra ũhoti wakwa thĩinĩ wa ũndũ ũyũ.
Mara moja.
O rĩmwe Mwathani agocwo.
Bwana sifiwe. Si ni harusi.
Ti ũhiki ya gũka ũhiki-inĩ na andũ othe marĩ gũkũ, twĩtĩte arogi na ago, rĩngĩ gĩcunjĩ kĩa nuthu nĩ aganga, kĩbaũ nakĩo nĩ arogi,
Wakati umekuja harusi and everybody is here, na tumeita waganga na wachawi, 50% waganga, 20% wachawi and 5% wazazi na watu wazuri.
na gĩcunjĩ kĩa ithano nĩ aciari na andũ ega.
Tumewaleta hapa wote, wamekuja.
Tũkamarete aba rĩu andũ nĩ mokĩte, angĩ mokĩte na kĩondo kubebesha mama, wengine mokĩte na retho ya kuoba mũtumia ũyũ, angĩ mokĩte na itanda na mattress ya gũkomia oe bau.
Wengine wamekuja na viondo kukuithia mtumia, wengine wamekuja na leso ya kufunga mama, wengine wamekuja na vitanda na mattress ya kulalisha nani hapo. Wanapowalalisha wanaongea, wanapowabebesha chondo, Bwana asifiwe, wanaongea.
Rĩrĩa maramakomia bau makaria, makimakua ciondo. Mwathani agocwo, nĩ maragia, makĩmoba retho, retho nĩ maragia.
Wanapowafunga leso wanaongea kama nini, kĩondo gĩkĩ ngakuithia mũirĩtu ũyũ atũre akuĩte na ndakanaige thĩ, no ndaiyũria mahiga Atũre aritũhĩirwo, ndakahota gũkoma, ndakahota gũkĩra.
Ta rĩu icondo kuithia mwarĩ ũyũ atũre akuĩte na asiweke chini, lakini Jaza mawe, akae uzito, hataweza kulala, hataweza kuamka.
Maũndũ macio mothe na nĩ arambĩte gũtwara kĩondo gĩkadedicatwo.
Na alikuwa ameweka wakifu hiyo chondo.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Wengine wanafungwa leso na anakumbuka mbele ya watu akiongea, nimefunga huyu msichana leso na nimefunga hii tumbo, imenye kauma kĩndũ.
Ange makoboletho nakobo mbere ya andu akiaragia mwari ũyũ nĩndamwomba retho na bwikona nda
searches for potential.
Wazee utafuta uwezo.
Bwana asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Potentials needs people who will nurture them,
Uwezo wanahitaji watu watakao ulea, wale watakao
who will mentor them. Every potential should be put under
uwezo unataka kuwekwa pahali na kuwekwa katika atakaye ulea.
covering of a mentor. Potentials are great things.
Uwezo ni jambo kubwa.
Listen to this.
Sikia hii.
Potentials need mentors.
Uwezo unahitaji walezi.
Listen.
Sikia.
Potentials needs coverings.
Uwezo unahitaji ulinzi.
You cannot have and carry a great potential
Huwezi kuwa na kubeba uwezo mkubwa na uende uchi
and you just go naked. And you be going away naked.
na utembee uchi.
Naked ni kusema there is no spiritual covering.
Kuwa uchi ni kusema hauna ulinzi wa kiroho.
And what you need to do is to make sure that you are under a good covering.
Na kile unahitajika ni kuhakikisha ya kwamba uko chini ya ulinzi mzuri, kwa sababu
Because many times we keep ourselves under a covering,
mara nyingi tunajiweka kwa ulinzi,
but that strong man who is covering us is the one to kill us.
lakini yule mkuu ambaye anatulinda ndiye anakusudia kutuua.
Watu wengi wameanguka chini ya mamlaka ambaye inawamaliza.
Aingĩ manaikara rungu rwa arĩa marĩ ũhoti arĩa maramoraga.
When time comes for their birth, potentials that is,
Wakati unapofika wa uwezo, wanazaliwa, wanahitaji wakunga wazuri.
they are born. They need good midwives. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
They need good midwives.
Wanahitaji wakunga wazuri.
Yes, midwives.
Wakunga.
Strong, good midwives.
Wenye nguvu wazuri wakunga.
That one will make the survival of the potential.
Hiyo sasa itaweza kuleta kustahimili kwa huo uwezo, kwa sababu katika hali ya uwezo
Because in the line of potentials, ikija depends with the level
wokari uringanaga na gĩkĩro
and the training.
na ũrutani, kwa sababu unahitaji mafundisho.
Because you need to be trained. There are potentials that are working.
Kuna uwezo unaofanya kazi,
They are born, they are working,
umezaliwa na unafanya kazi,
but they cannot go to higher heights
lakini hawezi kupaa juu
because of the lack of training.
kwa sababu ya ukosefu wa mafundisho.
Training is very much needed.
Mafundisho ni muhimu sana.
And when I speak about training, it's about mentors
Na ninapoongea kuhusu mafundisho nasema kuhusu walezi na wale wanafundisha.
and trainers. Potentials need to be laid
Uwezo unahitaji kuwekwa
in the right environment
katika mahali panapofaa na kwa watu wanaostahili.
and the right people. Environment.
Katika hali ya anga.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
I had somebody preach.
Nilisikia mtu akihubiri,
Maybe you also heard him maybe.
pengine ulimsikia,
Is a preacher and a good preacher, maybe a good preacher
ni mhubiri mzuri
in a country called Togo.
katika nchi inaitwa Togo.
Yes. And this man was saying, he was saying, niĩ rĩ, rĩrĩa ndatuĩkire mũhunjia.
Na huyu mtu alikuwa anasema, mimi wakati nishakuwa mhubiri, ndararagia na Gikuyu, wakati nilikuwa mhubiri,
Okay, hakuwa naongea na Kikuyu. Rĩrĩa ndatuĩkire mũhunjia, ndahũraga ndarama nginya kĩara gĩkagĩa ta gĩtende haha.
nilipiga ndarama mpaka mikono inakauka.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Ngahũra ndarama, ngahũra ndarama, ndĩkũnjĩte ta ci. Ngahũra ndarama.
Napiga ndarama nikikaa kama si.
And then, wakati ukakuja, wangu nitoke niende Capital City.
Na halafu ibinda rĩgĩgĩũka, nyume nĩketha thiĩ taũni nene,
Na mpaka manabii wakaanza kutabiri.
na anabii makĩambĩrĩria kũratha.
Yeah?
Hey.
Ate ya la kayanda. Ngai auga ndũkaume gũkũ kaimbaga.
Mungu amesema usitoke hapa kaifaga.
Ngai, yeah. Gũkũ nĩkuo Ngai agũkũrimba kaige.
Hapa ndipo mtu atalibakaisa.
Na Ngai akũ iyo.
Na Mungu ata.
Andũ mathikagĩrĩria Togo nĩ makũigua ũguo.
Wala nasikia station ya Radio Togo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You know, some other times, I speak about environment.
Unajua wakati mwingine naongea kuhusu hali ya anga.
There are some potentials that will come out of you.
Kuna uwezo mwingine utatoka ndani yako.
And you are not needed
Na hauhitajiki.
Ũkorwo karĩma mũtiume.
Wewe uko mlima ambaye hautatoka.
Nĩ ũrabatara ume kũu rĩu ũthiĩ na kũu mbere.
Unahitajika utoke uende mbele.
Kĩheo kĩu gĩtingĩrutĩra wĩra Kaimbaga.
Hiyo kipawa haiwezi fanya kazi huko Kaimbaga.
No nginya ume ũthiĩ nĩgetha kĩheo kĩu gĩikare the right environment.
Mpaka utoke uende, ili kipawa kikae katika hali nzuri ya anga.
Bwana asifiwe.
Ala ni agosho.
Ndũngĩtuĩka kipawa atĩ nĩ kĩaumĩra na potential nĩ yaumĩra.
Haiwezekani kipawa itoke na uwezo utokee.
Nawe ũrĩ o kĩbanda-inĩ, ũrĩ o kĩbanda-inĩ kĩrĩa kĩa hanyu bara-inĩ.
Na wewe uko kwa kibanda pale kwenu kwa barabara.
We wacha kĩbanda kĩu rĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo marigiti we ũrĩ o kĩbanda-inĩ harĩa.
Ile kibanda. Wakati unapaswa kuwa kwa marikiti, uko kwa kibanda.
Na wona worio ũkauga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ cirũmati,
Na ukiulizwa unasema hii ni Siromati.
kana ũkauga nini? We wacha hiyo.
Hapana. Tigana na ndeto icio.
Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũrĩbatara umagare.
Kuna wakati unahitajika kutoka.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Nadhani agosho.
Because there are some potentials that will come
Kwa sababu kuna uwezo utakao kuja.
and you are not needed to be a villager.
Na uhitajiki kuwa anaishi kwa vitongoji.
Even the county cannot hold you anymore.
Hata wilaya haiwezi kukushika tena.
Praise God. You become an inter-county.
Jina la Bwana asifiwe. Unakuwa mtu wa county mpaka ingine.
What we can inter-county, you need to be to go outside, go to Tanzania.
Na kuna wakati mwingine utakuwa unatembea nchi kwa nchi.
Bwana asifiwe.
Nadhani agosho.
Mũhunjia ũcio wa Togo ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ,
Yule mhubiri wa Radio Togo nilisikia akisema
atĩ andũ angĩ maiyũrĩtwo nĩ ũmũrang'a gũkũ.
watu wengine wamejaa na umuranga hapa.
Mũndũ enda gũgwakĩrĩra thutha wa nyina, ũkenda gwakĩrĩra thutha wa nyina, nginya ona potential ĩrĩkũ ĩngiumĩra, he cannot move out from that place.
Unataka kujenga nyumba ya mama hapo nyuma, huyo nyuma hata huwezi toka.
Wewe toka uende ukakufe na watu wengine Nairobi.
We umoga kwina aria angĩ Nairobi.
Kaa na wanaume Nairobi.
Kana na arũme Nairobi.
Because of the potential, when you feel yourself,
Rĩrĩa ũkwĩmenya,
just start walking out.
ambĩrĩria gũthiĩ.
Lala nje siku mbili bila chakula.
Ikara nja mĩthenya ĩrĩ ũte gĩa kũrĩa.
Ũguo noguo arũme acio angĩ marĩ kũu matũire.
Wanaume wengine walikuwa hivyo.
Potentials need to be put
Uwezo unahitajika kuwekwa katika hali ya hewa inayostahili.
into the right environment. Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Mũrage ũrĩa wamenyire ũrĩ kahĩĩ atĩ noguo gũtũra wĩka. Hapana, potential.
Jinsi ulivyokuwa ukifanya ukiwa kijana mdogo ndivyo unaishi mpaka leo.
Si unasikia hiyo?
Aigua.
Potential.
Uwezo
They have a lot of enemies.
wako na maadui wengi.
Praise God.
Jina la Bwana lisifiwe.
To fit aloud.
Unapaswa kuingia mahali panapostahili.
You need to fit aloud.
Unapaswa kuingia mahali panapofaa.
Praise the name of the Lord.
Bwana na asifiwe.
Listen to me.
Sikia hii.
Potential needs a covering.
Uwezo unahitaji ulinzi.
When the time comes, they are born.
Wakati unafika unazaliwa.
And listen to this.
Nasikia hii.
They need the right people for their growth.
Wanahitaji watu wanaostahili kwa sababu ya kukua.
Hata kama unaficha, unaficha, unaficha,
Ona wabitha wabitha
unaficha, unaficha, siku moja itatupa nguo.
kabitha muthenya ũmwe nĩrĩgate nguo nĩgũkamenyekana
Itajulikana. It needs to go to the right people.
nĩ ũbatiĩ kũthiĩ kũrĩ andũ arĩa magĩrĩire, ũnyitithanio na andũ arĩa magĩrĩire.
It needs to be connected with the right people. The potentials.
Uwezo.
Listen.
Sikia
Two last points.
mambo mawili ya mwisho.
Potential grow to great levels according to your effort.
Uwezo unakuwa kwa kiwango cha juu kulingana na bidii yako.
There are some efforts that you need to put
Kuna bidii unahitajika kuweka
that it shall go to the little levels.
ili uwezo ukue kwa kiwango chema.
Namba ya mwisho.
Na hiyo ingine
You need to pay the price for potentials to grow,
unahitajika kulipa gharama ili uwezo ukue,
for potentials to give results,
ili uwezo utoe mazao,
for potentials to be effective.
ili uwezo uwe na uwezo.
Ni vizuri kulipia gharama.
Ulivire thogora
Ni vizuri kulipia.
gharama, gharama.
Ni vizuri kulipia. Praise the name of the Lord.
Mwathani agocwo.
Are you well?
Mũrĩega?
Umesikia? Umesikia hiyo?
Nĩ mwaigua ũguo?
Umesikia kile nimesema?
Nĩ mwaigua ũrĩa ndauga?
Hebu tusimame zote.
Tũrũgame ithuothe.
Nĩũrĩ hinya ũinainagia irĩma ciothe,